Mpenzi mtazamaji wa HRM TV, ninakusalimu katika jina zuri la Bwana Yesu Kristo. Naitwa Bishop Elisha Mahene wa kanisa la Hope Restoration Ministries. Nina furaha kubwa kusema na wewe siku ya leo ujumbe maalum sana ambao Bwana ameweka kwenye moyo wangu. Na kabla sijaendelea, nataka niombe kwa ajili yako ili kusudi Bwana aseme na wewe kipekee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mtazamaji wangu kwenye mikono yako. Naomba ukapate kumsaidia kuelewa ujumbe huu, makusudi yako kwa ajili ya maisha yake katimie leo katika jina la Yesu, amen. Nataka nisome ujumbe huu muhimu sana kutoka kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 14. Esther sura ya 4 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe HUKUUJIA ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Haleluya! Leo na ujumbe muhimu sana ambao unaitwa nani ajuae kama hujaujilia ufalme kwa wakati kama huu? Haleluya! Huu ni ujumbe muhimu sana ambao nataka kila mmoja usikilize kwa makini sana. Ilikuwa ni neno ambalo alikuwa anaambiwa Esther. Esther alikuwa ni mwanamke fulani, ni malikia ambaye aliingia katika ufalme katika namna ambayo imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa anaona hitaji ambalo lilikuwa linaikabili, linatakiwa lishughulikiwe mapema. Kwenye nchi ile ambapo watu wa Israeli wamechukuliwa kama watumwa, kwenye nchi ile wamehamishiwa kwenye nchi ya ugeni, na kwenye nchi ile alikuwa akitawala mfalme. Huyu mfalme alitawala alikuwa na msaidizi wake. Msaidizi huyo mfalme alikuwa anaitwa Hamani. Hamani alikuwa ni mtu mbaya anayechukia watu wa Mungu, mtu mbaya ambaye ana mipango mibaya kuangamiza Wayahudi wote na kuharibu mpango mzuri wa Yesu kuja duniani, kwa sababu Yesu ametokea kwa Wayahudi, na yeye akiwa na mashetani ndani yake akawa na mpango mbaya wa kwenda kuangamiza Wayahudi wote, kuwafuta duniani, wasiwepo watu wa Wayahudi, wasiwepo Waisraeli wote duniani. Akawa na mpango huo kwenye moyo wake, kwa sababu tu eti Wayahudi hawamsujudii yeye, na kwa sababu Wayahudi walikuwa kwenye nchi ile wamechukuliwa kama watumwa kwenye nchi ile ambapo alikuwa anakaa huyo Hamani. Hamani akawa amechukizwa na jambo lile, akawa amechukia Wayahudi, akawa amefanya mpango fulani wa kuweka mkakati wa kuangamiza Wayahudi wote kwa gharama zake mwenyewe. Akaandaa barua, akamshawishi mfalme aisaini barua ile, akapata vibali vyote vya kuangamiza Wayahudi wote. Kwa hiyo kuna mkakati mbaya wa kishetani wa kuangamiza watu wa Mungu, mkakati mbaya wa kufuta taifa la Bwana, kuliangamiza taifa la Bwana duniani. Lakini Mungu huwa anajua mipango iliyo mibaya ambayo imepangwa na maadui kinyume na wewe au kinyume na watu wake, alafu anaandaa mkakati wa kuwasaidia mapema. Haleluya. Mfalme akataka kujidai kwa urembo wa mke wake. Akasema, mke wangu njoo sasa nionyeshe dunia jinsi wewe ulivyo mrembo. Yule mke akagoma. Mfalme akadhalilika sana mbele za watu na wageni wake. Na kwa sababu ya tukio hilo ambalo Mungu aliruhusu tokee ili kusudi Esther apate nafasi ya kuwa malkia, achukue nafasi. Esther aliye Myahudi, aliye kwenye uzao wa watumwa au watu ambao wamechukuliwa kama mateka wa vita na yuko pale na hana uhalali kuolewa na mfalme, lakini Mungu akafunga macho wale watu, hawakujua Esther ni watu wa mtu aina gani, wala hakuna mtu aliyekumbuka kuulizia kwamba wewe msichana umezaliwa na nani, wewe msichana umetokea kwenye ukoo gani. Hawakuulizia habari za muhimu, hawakuulizia umetokea wapi, hawakuulizia historia yake, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga mkakati maalum Esther apate kibali na upendeleo. Miongoni mwa warembo wote waliokuwa wamechaguliwa kwenye mashindano yale ya kuchagua nani anafaa kuwa mkuu wa malkia, wote wakashindwa kwa wakazi wa nchi ile, wazaliwa wa nchi ile. Lakini Esther ambaye ni mgeni, Esther ambaye ni uzao wa mtumwa, yes, Esther akapata kibali. Kumbe Mungu amemtengenezea kibali kile ili kusudi apate mlango wa kujikuta awe malkia, na awe malkia kwa sababu ya kusudi maalum, aje aseme na mfalme, kwa sababu atakuwa ni karibu na mfalme, atakuwa ni mke wa mfalme, aseme kwa niaba ya Wayahudi wenzake ambao kule nje, ambao kuna mpango mbaya wa kuangamiza. Lakini bahati mbaya sana, Esther alipokuwa ameingia kwenye ikulu, amekuwa mke wa mfalme, amekuwa ni malkia, kila mmoja anampigia salute, anakula vyakula vizuri, anakaa sehemu nzuri, analala vizuri, anaishi vizuri. Esther akajisahau. Esther akajisahau, hakujua amekwenda pale kwa sababu ya kusudi gani, hakujua Mungu amemtuma kwa ajili ya lengo gani, akawa amejisahau. Siku hiyo Mordekai akiwa amepata habari mbaya, akamtumia taarifa Esther, akamwambia Esther, Wewe umejaliwa kuwa malikia, wewe karibu na mfalme. Mfalme anaweza akabadilisha sheria yoyote kwenye nchi hii. Kila mpango uliopo mbaya anaweza kubadilisha, anaweza katengua mambo ambayo yameshapitishwa kisheria, ana mamlaka hayo. Kwa hiyo naomba utupigie, utusemee vizuri kwa mume wako ambaye ndiye mfalme wa nchi hii, ana uwezo wa kubadilisha kauli hiyo ya mbaya wetu ya Hamani. Esta akasema, Bwana isee, unajua protokoli ya kumwona mume wangu ni ngumu, mambo haya hayawezekani, mimi mwenyewe nimeolewa hivi karibuni, unajua tena mambo haya bwana, lazima utumie hekima, uende mdogo mdogo, pole pole. Jamani, komaeni wenyewe huko nje, unafahamu mimi niko huku kwenye tabaka la watawala. Sasa siwezi kusema habari zenu, naongea tu mambo ya watawala tawala, siongee vitu vya watu wa kawaida, siongee mambo ya watu mtaani. Akaanza kutoa visingizio visivyo na kichwa wala miguu, akisema kwamba eti hawezi kumwona mume wake, kumwambia habari hizo za kutetea ndugu zake, za kutetea Wayahudi. Alipokuwa anaanza kupiga piga chenga, hachukulii serious mambo serious, wakati amepewa nafasi na Mungu kwa ajili ya kuitumia kufanya mambo ya maana. Yule mtu kwa sababu ya kushindwa kufanya jambo la muhimu, Mordekai ikabidi awe serious kwake, amwambie kwa ukali. Akamfuata akamwambia Esta, Esta, kama hujajua kama Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo kwa ajili ya kusudi maalum, wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Na Mungu sisi atatufanyia njia nyingine, atatufanyia wokovu mwingine, atatufanyia mlango mwingine wa kuwa salama. Lakini mlango huu ambao Mungu ametuandalia, amekuweka wewe hapo ili kusudi utusemee sisi vizuri. Ameweka hapo wewe ambao hukuwa na sifa ili kusudi ututetee sisi, ili kusudi tupate neema, tusalimike kwenye mikono ya adui zetu. Lakini wewe usipofanya wajibu huu, usipofanya kusudi la kuwepo kwako kwenye nafasi hiyo, nafasi hiyo utaipoteza. Alafu mabaya yale ambayo yangetupata sisi yatakupata wewe, na atapata pia watu wa familia yako, atakupata watu wa baba yako, ndugu za baba yako, watapata majanga yale. Sisi Mungu atatufanyia namna nyingine ya kuwa salama, kwa sababu njia ambayo Mungu ameikusudia kutuokolea ilikuwa ni wewe, lakini wewe umejifanya unaanza kuleta visingizio visivyo na kichwa na miguu, na kwa hiyo sisi Mungu atatufanyia njia nyingine. Vinginevyo, chukua hatua, fanya kile ambacho kinapaswa kufanyika, utuokoe, utusemee vizuri kwa mfalme. Esta akapata akili, akaanza sasa, akamwambia jamani, kama ni hivyo sasa, kama kuna kuangamia mimi nitaangamia, kama sitasema, kama sitawatetea, kama sitatetea watu wa Mungu nitaangamia mwenyewe, mabaya atapata familia yangu, mabaya atapata ndugu zangu. Kwa hiyo lazima nifanye jambo sasa hivi, lazima nijiriski, lazima nijihatarishe. Biblia inasema Esta akachukua hatua, akamwambia sasa, jamani, naomba sasa mfunge kwa ajili yangu siku tatu, na mimi mwenyewe nitafunga siku tatu, hatutakula wala hatutakunywa, tukihitaji rehema za Bwana, tukihitaji kibali cha Bwana. Wakafanya vile, wakafunga na kuomba, wakimtafuta Bwana, wakimuuliza Mungu awasaidie. Mungu akafanya kitu cha ajabu sana. Yaani huyu mfalme alikuwa mbabe wa ajabu sana. Hata mke wake hutakiwi kuingia kichwa kichwa kwenye ofisi yake. Ukiingia, hata kama ni mke wako, hata kama ni mke wa mfalme, unatakiwa uingie kwa appointment. Usipoingia kwa appointment, unaweza akinyosha fimbo ya chuma tu basi umeshakatwa kichwa. Akinyosha ya dhahabu umepata kibali. Na Esta siku hiyo baada ya maombi ya siku tatu, Mungu amerekebisha katika ulimwengu wa roho, kibali chake kimepanda juu sana, kwa sababu Wayahudi wamemuombea na yeye mwenyewe ameomba, kibali cha Mungu kinang'aa juu ya uso wake. Biblia inasema siku hiyo Esta akaingia kwenye ofisi ya mfalme bila kibali. Amefika tu akagonga, akafungua, anatokezea mbele za mfalme. Mfalme alipomwona Esta akajisikia kutabasamu, akachukua fimbo ya dhahabu akamuonyesha kwamba umepata kibali na upendeleo wa ajabu. Akasema sasa sema jambo ambalo unalitaka na utafanyiwa. Moja kwa moja Esta hakuwa na mapapala, akamwambia mfalme, nimekuandalia party tu, na kukaribisha uje kwenye sherehe, ule na kunywa, ufurahie sherehe imeandaliwa na mimi malikia wa nchi hii. Basi lakini alikuwa na ajenda yake ya kusema, lakini hakuwa anasema haraka haraka. Unafahamu kuna wakati sahihi wa kusema, usiwe mlopokaji wa jambo haraka haraka. Lazima kwanza ujenge mazingira mazuri ili utakaposema wakati mwafaka jambo lile utakalolisema lipate kibali na litoe matokeo mazuri. Biblia inasema Esta akatulizana, hakuwa na papara, anajua sasa nitaanza kupata moyo wa huyu mfalme, nipate moyo wake unikubali zaidi, kibali kipande viwango. Siku ya kwanza akampiga pati ya ajabu. Mfalme akafurahia chakula, akafurahia mambo, akafurahia vinywaji, akafurahia kila kitu. Basi kesho yake tena akamwambia mfalme, na ombi jingine, na kuomba uje kwenye pati tena, ili au kibali kikaongezeka, chakula kikawa kitamu, mfalme amefurahia sana. Afu ndipo akauliza, sasa unataka nikufanyie nini? Baadaye akapata fursa ya kusema jambo lake. Bwana, na mbaya wangu anatesa Wayahudi, Wayahudi ndugu zangu, mimi mwenyewe Myahudi, sasa nakuomba Bwana uniondolee huyu mbaya wangu, huyu ni Hamani ndiye amekuwa shida. Mambo yakambadilikia Hamani, mabaya yote ambayo alikuwa amepanga ya waangamizi wa Wayahudi yakamrudia yeye mwenyewe. Na Hamani akanyongwa kwenye fimbo na mti ule ule ambao alikuwa ameuandaa mwenyewe wa kunyongea watu wa Mungu na kunyongea Mordekai ambaye ni mjomba wa Esta. Na Bwana akasababisha maadui zako wewe wakazikwe kwenye makaburi ambayo wamekuchimbia wewe, wakazamishwe kwenye mashimo ambayo wamekuchimbia wewe. Mitego ile ile waliokuwa wamekutegea ili kunase wewe ikawa nase wao katika jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa Mordekai. Mordekai akapata heshima kubwa, akapata usalama, Wayahudi wakapata usalama kwa sababu Esta alifanya pasayo kufanyika. Lakini hakufanya hivi hivi, alifanya baada ya kuwa ameonywa, akaambiwa, nani ajuaye kwamba umeujilia ufalme kwa ajili ya kusudi kama hili? Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu ambao unasikiliza wakati huu, unafahamu kila nafasi ambapo unajikuta upo, kila ofisi ambapo unajikuta upo, kila nafasi, iwe ni biashara, iwe eneo la kuishi, eneo la kazi, eneo la cheo ulichokipata, vyote ni vya muda. Na Mungu anapokuweka pale, anakuweka kwa makusudi maalum. Anakuweka aidha utetee maslahi ya mtu fulani mnyonge, aidha ufanye jambo fulani zuri litokee kwenye jamii, usababishe jambo fulani jema litokee. Kuna mtu haki yake imedhulumiwa, ameweka kwenye cheo kile ili umuinue yule, ameweka pale ili umsemee mtu fulani, ili utetee kanisa, ili usemee vizuri watu wa Mungu, ili wafungulie milango inayofaa watu wa Mungu, ili kusudi kazi ya Mungu ipige hatua mbele. Kila nafasi ambayo Mungu amekuweka, amekuweka kwa makusudi maalum. Umepata ukuu wa shule, umepata ukuu wa wizara, umekuwa waziri, umekuwa rais, umekuwa mbunge, umekuwa si diwani, umekuwa sijui mfanyabiashara maarufu, umepata nafasi ya kuwa na nafasi fulani, cheo fulani. Pale ulipo umewekwa na Mungu. Na ukiwekwa na Mungu ofisi yoyote ile, kwanza kabla hujawaza mshahara, hujawaza maslahi yako binafsi, angalia Mungu ameniweka hapa ili kusudi nifanye nini cha kimungu hapa, nifanye kitu gani, Mungu apate faida gani kwa uwepo wangu hapa. Ukishajua kwamba kile ambacho Mungu ameniweka kwenye ofisi hii, hajaniweka ili nipate tu mshahara, kaniweka ili kusudi mtu fulani ambaye alikuwa ameonewa apate kuinuliwa, mtu fulani ambaye alikuwa hajapata namna, hajapata uelekeo apate uelekeo, watu ambao walikuwa wamenyimwa scholarship wapate scholarship, watu ambao walikuwa wamebaniwa nafasi ya kupanda vyeo wapate barua ya kupanda vyeo, watu ambao walitakiwa kufunguliwa milango fulani ya muhimu wafunguliwe milango. Mungu akiweka sehemu, amekuweka kwa makusudi maalum, na nafasi ile ni nafasi muhimu sana, ukafungua macho vizuri, ukatimiza kusudi la kimungu la kuwepo kwako. Ukifanya hivyo, kuna thawabu kubwa sana kwa kizazi chako na kwako mwenyewe. Mungu ataendelea kubariki na kuweka juu zaidi, kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia. Lakini bahati mbaya, kuna watu wengi ambao wako kanisani wakipata vyeo wanasahau kabisa watu wa Mungu, wanasahau kanisa, wanasahau kazi ya Mungu, wanasahau vitu vya kimungu, wanasikia hata kumtambulisha Mungu kwenye ofisi zao wanaona kinyaa. Wanajifanya kama vile hawamjui Yesu, kama vile hawajaokolewa, wanaishi kama wapagani fulani. Anapojichanganya na wanasiasa, anaanza kuishi kama wanasiasa wasiookolewa, wasio na Yesu ndani. Unashangaa, huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtu mwaminifu kanisani, mbona amekwenda kwenye siasa, amekuwa mkora, amekuwa mtapeli, amekuwa mwongo mwongo kama wengine. Kumbe anasahau kama Mungu amemweka kwenye nafasi ile, amemfanya kuwa mbunge, amemfanya kuwa waziri, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya kwa makusudi maalum. Wale ambao wanasahau kufanya kusudi la kimungu huwa nafasi zile wanazipoteza, halafu wanaingia kwenye matatizo makubwa sana, na mwisho wao hauwagi mzuri, na mwisho wa ukoo wake na familia yake na watoto wake hauwagi mzuri, kwa sababu Mungu alimpa nafasi ya kutimiza kusudi la kimungu lakini hakulifanya. Walimpa nafasi ya kufungulia milango kazi ya Mungu ifanikiwe, watu wengi wamjue Yesu, lakini hakufanya nafasi ile, hakufanya wajibu wake. Usipofanya kusudi la kimungu la kukupa nafasi ambayo unayo, nafasi ile itapotea. Usipofanya kusudi la kimungu la kukupa fedha, fedha zitapotea. Usipotimiza kusudi la kimungu la kukupa cheo, cheo kitapotea. Kila kitu ambacho umepewa, umepewa kwa sababu ya kuna lengo la kimungu la kutimiza. Nani ajuae kama hukuujilia ufalme kwa kusudi kama hili? Hilo ni swali la muhimu sana kuuliza wewe. Nani ajuae kama hukuja kwenye ofisi hiyo ulionayo, ukupata kazi hiyo ulionayo, ili usapoti kazi ya Mungu, usapoti Injili, usapoti mikutano ya Injili, usapoti kanisa lako, usapoti watumishi wa Bwana, usapoti watu kwa kazi ya, usapoti maskini na mayatima na wajane kwa kazi yako, kwa na fedha zako na mali zako na cheo chako. Ungekuwa na nafasi ya kusainia tu document watu wa Mungu, mambo yaonyokee, mambo kazi ya Mungu iwe nyepesi. Lakini unajifanya kama vile kama vile mtumishi wa shetani, unawabania watu wa Mungu kama vile huwafahamu, kama sio ndugu zako. Hiyo ni tabia mbaya kabisa, na uko tayari, uko karibu kupoteza nafasi kama una tabia ya aina hiyo. Mungu amenituma leo kwako nikuonye, nikuambie kwamba Mungu akupatie nafasi yoyote ile, nafasi ile ina kusudi la kimungu. Fanikisha watu ambao wamebaniwa haki zao, wakufungulie milango. Saidia watu watoke kimaisha, saidia watu wafanikiwe. Watu ambao wamepunjwa haki zao, wamenyimwa mafao yao, wakufungulie milango, wasaidie wapate upenyo. Uwepo wako ulete alama muhimu na nzuri kwenye maisha ya wengine, kwa sababu nafasi hiyo haujatuma hapo ukae milele. Mungu amekuweka tu kwa makusudi mazuri. Ukifanya kwa uaminifu, iko nafasi bora Mungu amekuandalia. Lakini hata kama ukitoka ukastafu, ukatoka ukaenda kijijini, lakini ulifanya vizuri, ukaweka alama ya muhimu, wazazi wazao wako na ndugu zako wataendelea kuwa wabarikiwa. Hautakosa watu watawala kwenye ukoo wako na familia yako. Wazao wako watakuwa watu muhimu kwenye dunia, kwa sababu umefanya kusudi la kimungu. Haleluya. Esta akaambiwa, nani ajuaye kama ukuujia ufalme kwa wakati kama huu? Bahati nzuri alifanya mwishoni, akakubali kutii na akafanya yale yapaswa kufanya. Watu wa Israeli wakapata ukombozi, wakawa salama. Na kama tujuavyo, hata Yesu Kristo kazaliwa miongoni mwa Wayahudi, miongoni mwa Waisraeli. Kama wangemfutiliwa mbali wote, kusudi la kimungu pia lingeharibiwa dunia nzima. Kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja ambaye alipewa nafasi muhimu asingeitumia vizuri, basi tungepata hasara kubwa sana. Dunia ingepata hasara, kusudi la kimungu lingeharibiwa kwa vizazi vingi. Lakini Mungu huwa bahati nzuri hakubali kusudi lake liharibiwe. Anamuondoa mtu ambaye hataki kufanya kusudi la kimungu, anaweka bench, afu yule anayetimiza kusudi la Mungu anaingia kwenye nafasi. Nataka nikwambie leo, ili usipoteze nafasi yako, fanya kusudi la kimungu, tumia nafasi ile ulionayo kwa ajili ya kuendeleza mbele ufalme wa Mungu na maslahi ya Mungu. Dunia iwe bora zaidi kwa sababu wewe umekuwepo. Nafasi maisha ya watu fulani yawe mazuri zaidi kwa sababu wewe umekuwepo. Kanisa lipate wakati mzuri kwa sababu wewe umekuwepo. Watumishi wa Mungu wafurahie huduma ya Mungu, wapende kumtumikia Mungu, waneemeke, wapate wepesi kwa sababu wewe umebarikiwa. Haleluya. Usikae kizembe kizembe kama usina kusudi. Umekuja hapo kwa lengo la kimungu, timiza lengo lile na Bwana atakubariki, atakutendea mema katika jina la Yesu. Amen. Nataka niombe kwa ajili yako ili kusudi Bwana akupatie ufahamu huu na kusaidia kuwa mtendaji wa kile ambacho umekisikia. Maana imeandikwa, ukiyajua hayo heri wewe ukiyatenda, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu wa Hope Restoration Ministries TV. Mungu nakuomba, amesikia maneno haya, msaidie kuwa mtendaji. Kila nafasi ambayo umempa na ambayo utampa, msaidie kutufungulia watu wengine milango, kufungulia kazi yako milango, kuwa baraka kwenye ufalme wako. Asikaekae tu kienyeji kama mtu ambaye hajui cha kufanya. Ukimpa nafasi yote ya utawala, ya uongozi, msaidie kufanya maslahi ya ufalme wa Mungu yaende mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki na azidi kuinua ukifanya hayo katika jina la Yesu. Amen.
Thank you for watching our HRM broadcast. Don't forget to like and subscribe on our YouTube channel. Be blessed and stay connected.